Lugha nyingine yalifunuliwa tatizo la kwao ya kwamba hawawezi kuwa huru, hawawezi kuishi maisha ya amani kama hawajatoka kwenye kifungo cha miaka 70. Maanake wanaambiwa kinachowatesa kimewekwa juu yao kwa miaka 70. Anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Sasa ameshapata ufunuo ya kwamba wamefungwa miaka 70. Mstari wa 3 anaanza kusema akamwelekezea Bwana uso wake ili kutaka kwa maombi na dua. Hebu sema kwa maombi na dua. Sauti yako sema kwa maombi na dua. Sema tena kwa maombi na dua. Halafu anasema na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Maana ile kuvaa nguo za magunia ni kuonesha roho ya unyenyekevu pamoja na kujipaka pia majivu. Tafsiri hiyo ya kujishusha na kuonesha roho ya unyenyekevu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi. Hebu sema na mimi, tumefanya dhambi. Sema tena, tumefanya dhambi. Sema kwa sauti, tumefanya dhambi. Halafu anasema tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Hapa Danieli yupo katika toba ya kina mara baada ya kujua ya kwamba wapo kwenye kifungo cha miaka 70. Maana amepata jibu la matatizo, lakini hajatoka kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Daniel amepata jibu la matatizo, lakini hajatoka kwenye matatizo. Kwa elewa principle hii, tayari Mungu ameshasema naye ya kwamba wapo kwenye kifungo cha miaka 70. Hili ni jibu la kwanza.